Wa baba tuungane. Hapana, fanya yako na wewe ya kibinafsi. Amen. Ni siri kubwa ya baraka kwenye wengine yuko na baraka. Kwanza fitina na chuki, wakati anakutana, mimi ndio na mchungaji Sakoshi, mimi ndio nafanyia mchungaji, na mchungaji amkose sukari. Kuna tu ile kazi yake ni sukari. Huko mule mwenye kazi yake ni kupatia mtumishi kitu fulani. Sasa wewe unaona mwingine anafanyaka hilo, unasikia wivu. Unasikia wivu, unakiingia pale katikati unachonganisha. Unasema acha nigonganishe hapa. Huyu hata kama unafanya ile au utakamata ile fasi yake. Hata unichonganishe na siko nanipatia wala mimi siko nampatia. Haiko hautakuwa na vikula vile ningekuwa na Mungu. Amen. Amina kubwa. Mambo saba ambayo yanamchukiza Mungu, ambayo inakufanya utoke katika hali ya kiroho, ambayo inakufanya usifikie baraka zako. Ukiwa na moyo wa fitina, kupanda chuki kati ya ndugu, uwe kama hakuna Ukristo pale, hata uimbe, hata tuimbie, uimbe sauti ichorewe mzuri, lakini wewe unachonganishaka huyu na huyu. Mbingu ziko zinakuona tu saa maana sijue ni hata utoe sadaka, utoe, ukuwe mwaminifu kwa sadaka na cha kumi, lakini kama uko na ile hali, kwa asubuhi ya leo waambie Bwana akushindie ile hali, kwa maana avec ile hali hakuna mbingu yenye utaingia. Akwake mbinguni ya basema bongo, ambia jirani yako akwe mbinguni ya basema bongo. Akwambie tena kwake mbinguni ya wachonganishi. Eh, akukwake. Akwe mbinguni ya wachonganishi, hapana. Na mtu mmoja anasema aseme mbinguni hakuna vya madeliberation, mbinguni ni kukua tu na 100%. Ukikuwa na 99.9 maana yake hauko. Ukikuwa na 99.99.999 hauko. Kumbe ndio maana siku zote za maisha yetu tuko na besoin ya Roho Mtakatifu. Amen. Kwa maana peke yetu hatuwezi shinda dhambi. Peke yetu hatuwezi shinda tamaa za mwili. Peke yetu hatuwezi shinda hii magonjwa ambayo nimetaja hapa ya kiroho. Uko na besoin ya Roho Mtakatifu siku zote za maisha yako. Ili ushinde pepo ya uongo inabidi Roho Mtakatifu akuwe anakujaza. Sasa unataka sema kale kabongo ka Saint Esprit anakuambia kumbuka ile somo watufundisha juu ya magonjwa ya kiroho. Unataka letea wewe peke magonjwa. So unatenda chonganisha mwingine, unakumbuka ile somo. Kumbuka ile magonjwa ya kiroho walisema ile siku usichonganishane. So unataka munjia za dhambi, unafika kwa baba anakuambia twende huku. Unakumbuka ile somo inasema aseme epuka miguu inayokimbilia dhambi. Mungu atusaidie sana. Na Yesu alipopaa mbinguni akaambia wa mitume aseme mimi naenda kwa Baba, mimi naenda kuandalia makao ili pale nilipo na nyinyi. Lakini akasema na msiogope, msiogope, mwende mwikale fasi moja ya Yerusalemu. Aseme nitawasukumia Roho Mtakatifu ambaye atawaongoza kwenye kweli. Nani mwanaweza jiwezea mwili dunia kushinda dhambi bila Roho Mtakatifu? Wewe unaona si dhambi ziko zinakuwa utamu sana mwili dunia dhambi.